Wakristo wa leo wako wapi? Hilo ndio swali langu nalouliza. Takapokwenda kuwauliza Wakristo wako wapi? Nchi ya Kongo inahitaji Wakristo. Nchi ya kinachonitia hofu ni kwamba inawezekana hawa wana Mungu wao mwingine, lakini Mungu anayemwabudu leo sio yule Mungu wa Meshaki, Shadraki na Abednego. Kwa sababu kama angekuwa yule, hata hawa wabumbumbu tuliokuwa nao wangesimama kidete kwa ajili ya nchi zao. Ije kuwa mtoto na kwamba haujui historia ya nchi yenu sio sababu ya wewe kusema ya kwamba hauwezi ukasimama kwa ajili ya nchi yako. Tumepoteza muda mwingi sana kutoa sadaka. Tumepoteza muda mwingi sana kuimba nyimbo. Tumepoteza muda mwingi sana kuzungumza mambo mengine mengine.
Hey, naam mtazamaji, kwa mara nyingine tena tupo huku huku katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu mkoani Kigoma wilayani Kasulu. Tena tupo naye Ngena Elelwani wa Eno Nabii, tena mwalimu. Tumekutana tena kwa mara nyingine na leo tuna maswali mawili matatu ambayo tunakuja kuzungumza na wakimbizi wanaoishi katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu. Karibu muungwana wangu.
Asante sana, shukuru. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Okay, kwa haraka haraka tu kuna swali mbili tatu hapa ambapo nataka kuongea na wakimbizi wanaokutazama mpaka sasa hivi. Swali langu la kwanza ilikuwa ni wewe kama nabii wa Mungu, ni huduma ipi ambayo uwaga unayo kwa wakimbizi wa Kikongomani ambao wanaoishi katika kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu?
Ndiyo, kwanza nitangulize shukurani zangu kwa idhaa hii ya matangazo na wasikilizaji wote ambao wanaendelea kuifuatilia mahali popote. Mungu aendelee kuwabariki sana. Lakini pia nikushukuru wewe binafsi kwamba umekuwa na muda wa kutosha wa kuzungumza na wakimbizi kupitia njia hii. Na kama nabii na mtumishi wa Mungu nimekuwa na mzigo mkubwa ili kuwawezesha wakimbizi, hasa sana wale ambao ni watumishi wa Mungu bila kuchagua imani ya mtu, ili waweze kujua ni yapi ambao ni majukumu yao kama watumishi wa Mungu, kama Wakristo katika ukimbizi, kwa sababu imani zote zinatambua ukimbizi. Biblia inatambua ukimbizi na ina maonyo mengi na ina historia nyingi za ukimbizi. Kwa hiyo lengo langu ni kutaka kuwaamsha Wakristo au watu wa dini zote wanaopatikana katika maeneo yote ya ukimbizi wajue ni nini ambacho wanatakiwa kukifanya na jinsi gani wanaweza wakasimama kama watumishi wa Mungu ili kuwawezesha watu wao katika nchi zao watakapokuwa ukimbizini. Kwa hiyo hilo ni lengo kubwa, na leo nitatumia nafasi ili kuzungumza na baadhi ya wakimbizi ambao wameshikilia baadhi ya majukumu katika maeneo ya wakimbizi ili waweze kuona jinsi gani wanaweza wakasimama kama walivyosimama wakimbizi wengine katika nyakati zingine ili kuzisaidia nchi zao na kuwaokoa watu wao katika makambi ya wakimbizi na katika maeneo mengine.
Okay, asante sana. Nimerudi tena kwako nabii na mwalimu tena Ngena Elelwani Enwa. Ni aina gani ya wakimbizi ambao ungetaka kuzungumza nao leo?
Ndio, tumekuwa na wakimbizi ambao wameonekana kwenye migawanyiko mbalimbali. Na leo tu nizungumzie sana kuhusu wakimbizi ambao wana mahusiano na neno la Mungu ndani ya Biblia. Lengo langu sana ni kuchemsha fahamu zao hawa ili waangalie jinsi gani wanaweza wakatumia mifano ya maisha ya wakimbizi walioishi hapo mwanzoni au zamani, waweze kusimama na wao kwa ajili ya nchi zao na kwa ajili yao wenyewe. Na hasa sana nizungumzie wale wakimbizi ambao wamebahatika kupata nafasi ya kufanya kazi katika ngazi za juu kabisa katika nchi za ukimbizi wao. Hawa wana fursa nzuri na wako sehemu nzuri. Kwa mfano kama vile Musa alivyokuwa katika nchi ya Misri. Maandiko matakatifu yanasema wazi ya kwamba Musa alikuwa mkimbizi, lakini alibahatika kupata nafasi kuingia katika ikulu la Farao, na kupitia mamlaka aliyokuwa nayo ndio ilimsaidia kuona matatizo ya watu wake, na akashuka akaja akaokoa watu wake. Kinachonishangaza leo ni kwamba kwa nini tumekuwa na raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao wamepata nafasi nzuri za utumishi katika nchi za ukimbizi wao. Wengi wanafanya kazi katika maeneo ya ikulu, lakini raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mahali popote walipo ukimbizini wanakuwa ni watu wa kulia, lakini hakuna msaada wowote unaopatikana kutoka kwa watu hawa. Sina hata sababu ya kutaja majina yao. Lakini pia kuna wale ambao ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na raia wa nchi zingine wamepata nafasi ya kuingia katika majeshi, ya kujiunga na majeshi katika nchi za ukimbizi wao. Nikikumbuka katika maandiko matakatifu kuna pia historia ya Daudi. Huyu alikuwa ni mwanajeshi, lakini pia kilichompata katika nchi yake, akaihama nchi yake akakimbia katika nchi zingine. Lakini ukimbizi haukumfanya yeye kusahau kile alichokuwa ameota kwa ajili ya nchi yake. Hapana, kama wanavyofanya wengi leo. Tumekuwa na raia wengi kutoka katika nchi yetu ambao wamejiunga na majeshi katika nchi zote za ukimbizi wetu. Wengine katika jeshi la Marekani wapo, nchi za Ulaya, nchi barani Afrika wako wengi na ni makamanda kabisa. Lakini tunashangaa kuona watu hao wamekaa kimya, wala hawaoni jinsi gani nchi yetu au nchi yao imezoofishwa na haina amani, wakati wao wana uwezo na wana nafasi nzuri za kusaidia nchi yetu. Hiki ndio kitu ambacho kimenifanya sana nije nikaangalie jinsi ya kuzungumza na watu hao, ili nichemshe fahamu zao, waone jinsi gani wanaweza wakatumia nafasi na fursa walizonazo ili kutetea nchi zao. Lakini pia niende nikaangalie na wale akina mama, mabinti wakimbizi ambao wameolewa na watu wakubwa katika nchi za ukimbizi wao. Katika nchi zote tulikokimbilia, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na raia wengine, kuna wale mabinti ambao wamebahatika kuolewa na wenyeji wao na wameolewa na watu wakubwa. Wengi ni wameolewa na magavana, wengi wameolewa na marais, wengi wameolewa na makamanda wa jeshi. Lakini hawa, kinachonishangaza ni kwamba wao wamerizika tu na ndoa, wamerizika na kuoa na kuzaa watoto, lakini hawaangalii mateso na matatizo ya ndugu zao ambao wamewaacha kambini, wamewaacha katika maeneo mengine wakizurura. Hii ni tofauti sana na kile alichokifanya yule binti wa Wayahudi siku ile Esther. Esther alipata bahati akaolewa na mfalme katika nchi ya Uajemi. Angalia alichokifanya. Maandiko yanathibitisha wazi, wanajua sana wachungaji na wameshalisema sana hili, ya kwamba Esther ndiye mwanamke mwenyewe aliyesimama kwa ajili ya watu wake. Lakini kwa nini leo mabinti zetu ambao wameolewa na makamanda, wameolewa na marais, wameolewa na mawaziri katika nchi za ukimbizi wetu, wameshindwa kusimama kinyume na njama mbaya zinazofanyiwa watu wao, matatizo ambao watu wao wanakwenda kuyapata? Hili linanishangaza, na ndio maana nimeona nije Bwana Jasi, nije nikaangalia jinsi gani ninaweza nikaamsha fahamu angalau za binti zetu ambao wameolewa na watu wakubwa na wana nafasi nzuri za kusaidia watu wao. Ndivyo maandiko inavyosema ya kwamba lazima tuige mfano wa wale watu wa zamani. Lakini pia kuna hawa ambao ni vibarua. Katika nchi zote tulikokimbilia kuna wale wakimbizi ambao wamepata bahati ya kufanya zile kazi za vibarua. Wengi tunafanya kazi za vibarua katika maofisi ya watu wakubwa, lakini sisi sio wa kwanza. Maandiko yanasema wazi ya kwamba hata Nehemia naye alikuwa kibarua, alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme, kazi yake kupika chai kuipeleka mbele ya mfalme. Lakini ni huyu huyu Nehemia ambaye ametangazwa na maandiko matakatifu ya kwamba alisimamia ujenzi wa mpya wa nchi yao ya Yerusalemu. Kinachoshangaza leo ni kwamba Wakristo au watu wa Mungu ambao leo wamejikuta ni wakimbizi, wamepata nafasi ya kufanya kazi za vibarua katika maeneo mbalimbali, na wengine wanawahudumia na Wakristo, wanawahudumia na wafalme na viongozi mbalimbali. Hawa wanashindwaje kusimama kama Nehemia alivyosimama siku ile? Waonyeshe huzuni zao mbele za wafalme ambao wanawahudumia usiku na mchana. Waonyeshe jinsi gani nchi yao ina matatizo na jinsi gani watu wao wanaishi vibaya. Maandiko yanathibitisha wazi ya kwamba aliposimama Nehemia, mfalme hakukataa kumpa Nehemia ruhusa ya kwenda kujenga nchi yao, kwenda kujenga makaburi ya watu wake. Lakini kwa nini leo Wakristo ambao wameonekana wanafanya kazi katika nyumba za ikulu, wanafanya kazi katika maeneo ya jeshi, hawana uwezo wa kusema, wa kuongea hata na hao viongozi wao waweze kuwarilizi, wawape nafasi waende wakafanye kazi kwa ajili ya nchi zao? Wengi wameridhika na vimishahara vidogo vidogo, wameridhika na vyeo vidogo vidogo. Hii inatisha, ni kinyume sana na maandiko. Lakini hawa wanasali kila siku Jumapili. Mimi inanitia hofu, sijui wanasali nini na wanaabudu nini hawa. Lakini pia kuna hawa ambao wanasema ya kwamba sisi hatuna elimu ya juu. Maandiko yanasema wazi ya kwamba walikuwepo wakimbizi ambao hawakuwa na elimu ya juu. Akina Danieli walikuwepo. Inawezekana wewe hauna elimu ya juu, lakini wewe ni mkimbizi. Angalia jinsi gani Danieli alivyofanya. Mfalme Nebukadreza alipoota ndoto yake, hakuna aliyesimama akamwezesha mfalme kujua tafsiri ya ndoto yake.
Lakini aliyekwenda kuchukuliwa baada ya wasomi wote kufeli alikuwa ni Danieli, ambaye mtu hakuwa na elimu. Mimi ninashangaa, kinachonitia hofu ni kwamba tumekuwa wakimbizi wengi katika nchi mbalimbali. Tumezoofishwa kwa sababu hatuna elimu ya juu. Lakini ni kinyume na ukweli wa maandiko matakatifu ya Biblia ambayo inathibitisha wazi ya kwamba ni watu ambao hawakuwa na elimu waliosimama wakafanya mambo makuu. Danieli, Meshach, Shadrach na Abednego wametupwa katika tanuru la simba licha ya kukosa elimu yao, lakini wakaondoka humo wakatangazwa kuwa washindi. Kwa nini tumekuwa na wakimbizi ambao hawana elimu, wanashindwa kusimama kama wale, na kila siku hawa wanasali kanisani? Kinachonitia hofu ni kwamba inawezekana hawa wana Mungu wao mwingine, lakini Mungu anayemwabudu leo sio yule Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego. Kwa sababu kama angekuwa yule, hata hawa wabumbumbu tuliokuwa nao wangesimama kidete kwa ajili ya nchi zao. Lakini pia kuna na wale wakimbizi ambao wamekimbia wakiwa watoto na wengine wamezaliwa katika makambi ya ukimbizi na maeneo mbalimbali ya ukimbizi. Hii haijakuwa sababu ya kwamba mkimbizi kwa sababu amekimbia akiwa mtoto hawezi akafanya mambo makubwa. Maandiko matakatifu ya Biblia inashuhudia wazi ya kwamba Yesu alikimbia na yeye alikuwa ni mtoto. Hajakimbia akiwa na kimo kikubwa, alikuwa ni mtoto. Lakini ndio huyo ametangazwa na dunia nzima ya kwamba yeye ndiye Mwokozi. Kwa hiyo kuna hawa wakimbizi ambao wamekimbia wakiwa watoto. Mimi niwatie moyo tu ya kwamba kukimbia kuwa mtoto na kwamba haujui historia ya nchi yenu sio sababu ya wewe kusema ya kwamba hauwezi ukasimama kwa ajili ya nchi yako. Kwa nini Yesu akakimbia akiwa mtoto, aliporudi katika nchi yao akafanya mambo makuu? Kwa nini wewe usifanye mambo makuu? Inaonyesha ya kwamba hapa inawezekana kuna watu wanadandia majina ya Mungu au kuna watu wanadandia ukweli. Huu tunaoongea ndio ukweli. Nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko kwenye hatari kubwa, na ina vijana wengi ambao wamekimbia bado watoto wachanga na wengine wamezaliwa ukimbizini. Lakini kwa nini hawa hawajajitia moyo kama walivyojitia moyo akina Yesu na wengine? Nimalizie tu na wale ambao wamekimbia wakiwa watumishi wa manabii waliotabiri kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya watu katika nchi yetu. Kuna watu wengi, tuna mitume na manabii ambao wamesimama wakatangaza, wakahubiri, wakafanya mambo makubwa kwa niaba ya nchi yetu. Na wafuasi wa watu hao wamekimbia mpaka ukimbizini wapo. Lakini kinachonishangaza ni kwamba watu hao wameshindwa kusimama kama walivyosimama wanafunzi wengine zamani. Akina Petro walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini na wao pia baada ya kiongozi wao kuondoka, wao walikimbia. Lakini ukimbizi haukuwa kipingamizi kilichowafanya wao wasisimamie ule ukweli waliotangaziwa na manabii wao. Niambie, ni nini kinachowakera watu hao? Ni nini ambacho kimekwama, kimekuwa kipingamizi mbele yao? Hilo ndio limenikera, hilo ndio linanikera, halijanitia moyo. Ninashindwa kuelewa. Inawezekana imekuwa ni Biblia mpya au hii tunayoitangaza ni nyingine. Lakini kama ni ile ya zamani ambao watu wanaisoma leo, mimi ninachohitaji tu ni kwamba Wakristo ambao wanapatikana ukimbizini na ambao wamebahatika kupata ngazi za madaraka wasimame kama Musa alivyosimama, watetee ndugu zao. Wasimame kama Daudi, wasimame kama Nehemia, kama akina Esther na wengine, kwa sababu nchi inaondoka, nchi imekaa vibaya, watu wanateswa, watu wanalia usiku na mchana. Waliosaidia, maandiko yanasema ya kwamba walikuwa ni Wakristo ambao walikuwa ukimbizini. Wakristo wa leo wako wapi? Hilo ndio swali langu nalouliza. Nitakapokwenda kuwauliza Wakristo wako wapi? Nchi ya Kongo inahitaji Wakristo, nchi ya Burundi inahitaji Wakristo.
Mtazamaji, mambo yanazidi kupendeza. Kwa hiyo Wakristo wa leo ni akina nani? Wako wapi? Na wanasoma Biblia? Haya bana. Nafikiri kuna swali ambalo umeulizwa hapo. Mkristo wa kweli ni yupi? Mimi siwezi nikajibu hapa, nisije nikatangaza jibu langu. Kwa hiyo ukiwa na jibu niandikie tu pale kwenye comment, nitakuja kurudi kwako. Kwa hiyo Ngena Elelwani Inua, ningetaka kujua, je, kuwa mkimbizi ni fursa au vipi?
Kuwa mkimbizi ni sehemu ya maisha. Kuwa mkimbizi ni sehemu ya maisha. Sio kwamba mtu amekuwa mkimbizi amekufa. Hapana, ni sehemu ya maisha. Kama unavyoweza kuwa katika nchi yako ndivyo unavyoweza kuwa katika nchi ya ukimbizi. Na kuwa ukimbizini pia ni fursa mojawapo kati ya fursa ambazo mtu anapewa na Mungu maishani. Lakini niangalie tu ni fursa ipi ambayo wakimbizi wameipewa. Unajua, tangu zamani yalikuwepo makambi ya wakimbizi au maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wakimbizi, yalikuwepo. Maandiko matakatifu hayo tunayoyazungumzia ya Biblia yanasema ya kwamba hata wale Waebrania walipokwenda kule Misri hawakuwekwa katika nchi nzima, wakapewa eneo maalum la Gosheni ili wakae huko kama na wakimbizi wengine wanavyopewa leo.
Lakini kupewa eneo maalum na kuishi huko kuna sababu zake, ndio maana tumesema ya kwamba pia ni fursa. Kuwepo ukimbizini ni fursa ambayo imetolewa kwa wakimbizi ili waweze kufikiri kwa ajili ya hatima ya nchi yao. Ndio maana wanachukuliwa wakapewa eneo maalumu. Lengo kubwa ni kwamba watumie nafasi hiyo ili kufikiri kwa ajili ya hatima yao. Katika maisha ya ukimbizi pia kuna zile fursa mbalimbali zinazotokea. Kwa mfano leo kuna ile inayoitwa fursa ya kwenda katika nchi ya tatu. Inawezekana wakati wa zamani haikuwepo, lakini kwa leo imeboreshwa ikawepo. Zote hizi zimeitwa kwamba ni fursa, lakini cha msingi hapa ni kujua imekuwaje fursa na ni fursa gani. Kwa mfano kama walio katika makambi ya wakimbizi kufikiri, wamepewa fursa ya kufikiri, lakini pia kwa wale ambao wamepelekwa katika zile nchi ambazo wanapatikana wale wakoloni, inaitwa ni fursa kwa sababu wamepewa fursa ya kuwasogelea wale viongozi ambao wamesababisha ukimbizi wao. Kwa sababu ukiangalia historia ya ukimbizi inavyozungumzwa katika haya maandiko matakatifu, ni kwamba hawa waliofanya mambo makubwa walipewa pia hiyo fursa ya kuwasogelea wale viongozi ili waangalie jinsi gani wanaweza wakatumia hiyo fursa kutimiza yale ambayo walikuwa nayo ndani ya mioyo yao kupitia msaada wa viongozi. Kwa hiyo ndio maana tunasema ya kwamba inawezekana mkimbizi akafikiria kwamba kuwa ukimbizini ni kifo. Sio kifo, ni sehemu ya maisha, lakini cha msingi hapa ni kujua kwa nini nimekuwa ukimbizini na ni nini nifanye. Nimesema ya kwamba kwa wale ambao wamepewa nafasi, wametengewa maeneo kama Waebrania walivyokuwa Gosheni, wamepewa nafasi ya kufikiri kwa ajili ya hatima yao. Kwa hiyo zote ni fursa, lakini cha msingi ni kuangalia ni fursa gani. Kuna fursa ya kufikiri na fursa ya kuzungumza na viongozi, ndio maana zimetenganishwa. Kwa hiyo kuwa ukimbizini alafu ukafikiri ukimbizini ni muda wa kulala, ina maana hujajua hata thamani ya kuwa mkimbizi. Hawa tunaozungumzia katika maandiko matakatifu hawakutumia fursa zao kama tunavyozitumia leo. Ndio sababu lengo letu sana ni kuamsha fikra za wakimbizi wenzetu, ni kuamsha fikra ya wote ambao wamepewa zile fursa za kuwa wakimbizi katika maeneo yaliyotengwa au katika zile zinazoitwa nchi za tatu leo, ya kwamba waangalie jinsi gani wanaweza wakatumia fursa hizo kufikiri na kuandaa mazungumzo pamoja na wale ambao ni viongozi wanaosimamia ukimbizi wao.
Okay, asante sana. Kutokana na muda tayari umekwisha anza kutufuta kisogo mtazamaji. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu Ngena Elelwaa Eno utupatie ushauri. Ushauri wako ni upi ambao unaowashauria watu wanaokutazama na wakimbizi kwa jumla? Karibu tena.
Mimi ushauri wangu ni kwamba kama wakimbizi, tena wakimbizi ambao wana mahusiano na neno la Mungu, mahali popote tulipo, tuangalie jinsi gani tunaweza tukasimama kama wale, kwa sababu bado Mungu ni yule yule mmoja, mitume ni wale wale, na maandiko matakatifu hayajapungua. Na ikiwa tunayaamini maandiko hayo, lazima tusimame kama walivyosimama wale. Huo ndio ushauri wangu. Nitoe mwito tu kwa wachungaji wote, wa sijui wainjilisti, walimu na wengine wote ambao wako karibu na watu wao katika maeneo ya ukimbizi na katika maeneo yote ambao watu wamekimbia, waangalie, wajaribu kuangalia ni elimu zipi ambazo wanazotakiwa kuwapa watu wao katika maeneo ya ukimbizi. Kama wakimbizi, lazima wakimbizi wafundishwe zile historia zinazohusiana na maisha ya wakimbizi ili waweze kujifunza kile ambacho wakimbizi walichokifanya wakati wa zamani kwa ajili ya nchi zao. Kwa mfano kama nilivyozungumzia habari za akina Musa, akina Daudi, akina Nehemia na wengine. Kwa hiyo maisha yote walioyaishi hawa na sisi pia tunayaishi katika maeneo yetu ya ukimbizi. Kwa hiyo ni nafasi tu, ni mwito ya kwamba tuangalie jinsi gani tunaweza tukaiga mifano ya wale watu, kwa sababu ndivyo maandiko yanavyosema ya kwamba Biblia imeandikwa ili kuonya sisi waliofikiriwa na misho hii, na yale maandiko yote yameandikwa ili kutufundisha sisi tuweze kuiga ile mifano. Kwa hiyo tukiacha huu ukweli tukaingilia kwenye ukweli mwingine, hapo kutakuwa na sababu ya kwamba hata viongozi walio na mamlaka kukatisha taratibu zetu hata za kuabudu na kufanya vitu vingine na kuingilia kati, kwa sababu watakwenda kugundua kwamba hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo nchi yetu na nchi yako leo, wanaohitajika ni fursa ya mwisho kwa watu wa Mungu waweze kusimama kwa ajili ya nchi yao kama wale wa mwisho walivyosimama kwa ajili ya nchi ya Israeli na Yuda. Nafikiri huo ndio utakuwa mwito wangu.
Okay, kwa swali tu la uchokozi ambayo ningetaka kukuchokoza kidogo. Ni kitendo kipi au ni vitendo vipi ambavyo wakimbizi wanavyovifanya hapo kambini Nyarugusu ambavyo unavyoona uwaga vinakuchukiza zaidi sana?
Swala sio kuchukiza.
Yeah, mambo uwaga linakukera.
Hata kukera. Tunachokifanya ni kutoa mwongozo ili kuwaelimisha watu. Ninachokizungumza kwa habari ya wakimbizi ambao wako katika maeneo ya Nyarugusu kwa mfano nchini Tanzania au katika makambi mengine kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lengo langu la mahojiano haya leo ni kutaka kuelimisha, kuchemsha fikra hasa sana za wakimbizi ambao wana mahusiano na neno la Mungu ndani ya Biblia. Ndio lengo langu. Nimekaa kwa muda katika makambi ya Lugufu na kambi za Nyarugusu. Lakini katika tathmini yangu nimekwenda kuona ya kwamba watu ambao wana uhusiano na neno la Mungu ndani ya Biblia, hawa watu wana aina fulani ya uzembe. Hawajawaandaa watu wao vizuri kuishi kama wakimbizi wa zamani. Lakini mikutano yote ambayo nimehudhuria kuna mambo mbalimbali ambayo hayajahusiana sana na ule ukweli wa wakimbizi wa Biblia ambayo yanazungumziwa pale. Tumepoteza muda mwingi sana kutoa sadaka. Tumepoteza muda mwingi sana kuimba nyimbo. Tumepoteza muda mwingi sana kuzungumza mambo mengine mengine. Lakini mwito wangu tu ni kwamba ikiwa Nyarugusu, ikiwa katika nchi gani, watu watumie nafasi ya kutosha kujifunza zile historia ambazo zimethibitishwa na maandiko matakatifu, ambazo ziliwasaidia wale wa zamani, ili ziweze kuwa msaada kwetu kuliko kuendelea na mambo ambayo hayakuwasaidia wale. Nafikiri hii inaweza ikasaidia sana ikiwa watu wa Nyarugusu na watu wa maeneo mengine watafanya hivyo.
Okay, now ukigombana na muda bwana kitakachokukuta ndio hicho. Kwa hiyo mimi ni sio mwingi sana na maneno. Naweza nikasema shukrani kwa ambao ulichukua muda wako kwa kuweza kututazama. Nilikuwa na Ngena Elilwa, ino mwalimu tena nabii. Mimi ni Charles Msambi Lengelela wa The JoFa Media. Mimi niseme tu bye bye, alamsiki, tukutane tena siku kama ya leo. Ciao.